The altar.
Tupe hiyo furaha ya kurejea madhabahuni,
To call every member in our home back to the altar.
kuita kila mwanafamilia kurejea katika madhabahu.
And then to be
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaendesha mkutano mkubwa unaoitwa Kurudi Madhabahuni mkoani Singida. Mkutano huu umewakutanisha wachungaji, wazee wa kanisa na baadhi ya washiriki kutoka kila kona ya Tanzania. Mkutano huu umeleta maajabu mengi ya kushangaza na ni muhimu kuangazia mambo makuu yanayofanya kuwa mkutano wa kipekee. Jambo la kwanza, mkutano huu unavunja rekodi kwa kuwa na idadi kubwa ya wakufunzi wenye hadhi ya juu kuliko mikutano mingine ambayo imewahi kufanyika. Wakufunzi hao wanatoka Marekani, Uganda na Kenya. Kwa haraka kuna takriban wakufunzi 20 wakiongozwa na mchungaji Albert Nziki na Winifrida Mitekaro toka katika ofisi za Afrika Mashariki na Kati ECD. Hii inaonyesha jitihada kubwa za kanisa la Waadventista wa Sabato katika kuhakikisha kuwa washiriki wanapata elimu bora na yenye viwango vya juu. Tofauti na mikutano mingi ambayo imewahi kufanyika, mkutano huu umejaa maombi mengi kuliko mafundisho. Katika mikutano mingine, washiriki wamekuwa wakisikia na kuandika sana mafundisho kutoka kwa wakufunzi. Hata hivyo, mkutano huu umejikita zaidi katika maombi, ambapo wajumbe wamekuwa wakifanya maombi katika vikundi vya watu 7, wawili na mtu mmoja mmoja, na wakati mwingine kwa mkutano mzima. Hii inaonyesha jinsi mkutano huu ulivyolenga zaidi katika kujenga uhusiano wa kiroho na Mungu na kurudi madhabahuni kwa njia ya maombi. Mbinu za kufundisha katika mkutano huu ni tofauti kabisa na zilizozoeleka. Wakati unafikiri semina bado haijaanza, unashtuka kwamba semina ndiyo inamalizika. Hii inaonyesha jinsi wakufunzi wanavyotumia mbinu bunifu za kufundisha ambazo zinafanikisha kueleweka kwa masomo mwishoni kabisa. Wajumbe wengi wameweza kuelewa vizuri kile kinachofundishwa, jambo ambalo limeongeza ufanisi wa mkutano huu. Inayowaletea makala hii ni Benson Mwashinga wa Umilele TV. Pia mkutano huu umevutia idadi kubwa ya wajumbe kuliko kawaida. Hadi sasa idadi kamili ya wajumbe haijafahamika kutokana na wengi wao na baadhi ya wajumbe wanaendelea kuwasili. Inaonekana kama kila Mwadventista Msabato yupo Singida kwa ajili ya mkutano huu muhimu. Hii inaonyesha hamasa kubwa ya Waadventista wa Sabato katika kuhudhuria mikutano ya kanisa na kujifunza zaidi kuhusu imani yao. Pamoja na baraka za mafundisho, mkutano huu umewapa Waadventista wa Tanzania fursa ya kukutana na wenzao kutoka maeneo mengine. Hii ni nafasi nzuri kwa washiriki kubadilishana mawazo, kujenga urafiki mpya na kuimarisha ushirikiano kati ya makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato nchini. Wakati nikitazama namna watu wengi walivyojitokeza kwa ajili ya mkutano huu, picha ya namna itakavyokuwa siku moja tutakapofika mbinguni ijitokeza akilini mwangu, ambapo Wakristo wote kutoka Adam hadi mtu wa mwisho watakutana na itakuwa furaha na shangwe tele. Hii ni picha nzuri ya kuonyesha matumaini ya Wakristo wote katika kukutana na Mungu katika makao ya amani. Kwa kuhitimisha, mkutano huu unaleta tumaini na mwanga mpya wa Waadventista wa Sabato katika nchi ya Tanzania. Umeweka alama kubwa na kubadili namna ya mikutano ya kanisa inavyopaswa kuwa. Hivyo basi, tuendelee kuombea mikutano hii ili iweze kuleta matokeo chanya kwa washiriki na kanisa kwa ujumla la Tanzania. Ni mimi Benson Mwashinga wa Umilele TV nikiripoti tokea hapa mkoani Singida.